Walimu wa shule za sekondari msingi wanashinikiza kujisimamia wenyewe chini ya usimamizi wao, tofauti na ilivyo sasa hivi katika usimamizi wa shule za msingi. Walimu hao wakiongozwa na shirika lao wamejitokeza kupinga uwepo wao chini ya mwavuli wa walimu wakuu wa shule za msingi, wakidai kuwa hali hii inawakandamiza kwani wamekosa kutambulika. Aidha, walimu hao wamesisitiza kuwa hata ufadhili wa elimu unapaswa kutumwa katika akaunti za sekondari msingi ili kurahisisha utekelezwaji wa shughuli za masomo ya JSS. Mary Kyalo na taarifa hili.
Wakati ambao Wizara ya Elimu inatarajiwa kufanikisha mpito wa gredi ya 10 mapema mwakani, walimu wa sekondari msingi JSS zaidi ya 72,000 chini ya mwavuli wa walimu wa sekondari msingi KEJUSTA wanashinikiza wawe na usimamizi wao wenyewe, tofauti na sasa ambapo wanasimamiwa na walimu wa shule za msingi.
Hatuhusishwi katika masuala ya kuendesha shule za junior school kwa sababu unaona ya kwamba mwalimu mkuu ni wa primary, naibu wake ni wa primary, senior teacher ni wa primary. Ukienda hata kwa mchezo, viongozi wote wa michezo, mwenyekiti ni wa primary na naibu wake primary, treasurer primary, secretary primary. Walimu wa junior school wameachwa tu hapo kama wanafunzi wao, so hatuhusishwi katika masuala ya kuendesha elimu pale shuleni.
Walimu hawa wakisema kuwa sekondari msingi zinafadhiliwa chini ya mgao wa shule za msingi, wakitaka kuwa na usimamizi wao wa kipekee na kupata mgao wa kuendesha utendakazi wa shule za sekondari msingi.
And if we look at the capitation of money, capitation is being given to both primary through what we call free primary education. At the same time, capitation inapewa junior school in what we call as a free day junior school and free day senior school. So autonomy will ensure that the money which is given to schools is used primarily for the junior school and not being misappropriated to be used in things which does not benefit the learners.
Aidha, wametaja kuwa walimu hawa wa sekondari msingi wanakumbwa na changamoto nyingi ikiwemo kukosa kupandishwa ngazi kwa walimu hao ilhali wenzao wa shule za sekondari wanapandishwa ngazi.
Mwalimu wa JS apewe fursa sawasawa ya kuendelea in terms of career progression. Kama mwalimu ako job group ya C3, hizi promotions ambazo zimekuja sahii ambazo zinalenga walimu wa primary school na senior school teachers peke yake, walimu wa JSS tunasema kwamba tuko na haki pia sisi tupatiwe fursa kama hiyo. Without autonomy, the competency based education and training risks being diluted and leaving learners vulnerable to mismanagement.
Walimu hawa wameweka wazi kuwa tayari wanafanya mazungumzo na tume ya kuwaajiri walimu TSC, Wizara ya Elimu na kamati ya Bunge ili kuhakikisha kuwa matakwa yao yanawasilishwa na kutekelezwa. Mary Kyalo, Undugu TV.